Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kocha wa timu ya Yanga Mwinyi Zahera amewatupia lawama waamuzi wa mechi dhidi yao na wenyeji Coastal Union ya Tanga baada ya sare ya bao 1-1 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Ameyasema hayo Februari 3 mwaka 2019 wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Hii wenyewe mnajionea kipindi ya kwanza, kipindi ya kwanza tulipaswa kufanya difference. Tulikuwa na nafasi mingi sana. Tulikuwa na nafasi mingi sana. Bo wanapata nafasi moja wanaingiza goli. Goli moja mzuri. Meila kufuatana na namna mechi inayopita, nadhani kama sijui namna kusema. Kwa Kifaransa tunasema kama on ne peut pas continuer comme ça. Hatuwezi endelea hivi. Hatuwezi endelea hivi. Warefere wa ovyo wanakuwa wanaharibisha mpira gisi wanapenda. Unaona hii njoo mkatoka nje mnalipa mambo ya ovyo hivi. Mpira hawezi cheza na mpira na wachezaji nyinyi kwa nyinyi. Mnacheza na warefere, mnacheza na timu ya iko mbele yenu, mnacheza na warefere watatu, kama wanafaa vitu ya ovyo. Mnaweza kama mpira utaendelea hapa nchi ya nani ya Tanzania? Haiwezi endelea. Ligi haiwezi endelea na vitu ya ovyo hivi kila mara. Kila mara. Kipindi ya kwanza mechi ingemalizika. Mechi tungemaliza kipindi ya kwanza bila matatizo yote. Tunapigwa mechi kule nani ya ovyo kule wapi kule Shinyanga. Tuko na penalti tatu. Ule nani referee anakataa, anafanya vitu ya ovyo. Angalia hapa leo, kipindi ya kwanza mambo nani ule referee anafanya. Hatuwezi endelea. Chezesha mpira vizuri. Matimu inajitolea yote, unalipa transport, unafanya saa 7 njiani, kesho tunaenda Singida, tutafanya saa 8, unatoka Singida unarudia hapa saa 8, unalipa hotel, unakula ile yote, unatoa pesa. Kuko tu mtu huyu umoja mwenye anaenda kuharibisha mambo yote ni referee. Ni referee. Mais TFF yenu ile na wale watu wa board league. Sababu gani kunaitika vitu ya ovyo hivi? Wanaitika juu ya nini? Amu inafaa kunani kujua kama matimu haiwezi endelea hivi, hamwezi endelea. Haiwezi endelea.
Lakini mwalimu, kwa upande wako hili ni moja la waamuzi. Kwa upande wako uwanja umekuwa changamoto kwako kupata matokeo ya mapema?
Hakuna uwanja ni wa timu yote mbili. Uwanja ni wa timu yote mbili. Wachezaji wetu wanapaswa kuwa nao kuzoea uwanja wa vile wanapaswa kucheza. Timu tuliwina mechi 6 ya mbele kule. Wakati tulitoka nje kipindi ya kwanza. Tuliwina, tulipiga mechi 6. Tulicheza mamiwanja ya hivi. Unasikia? Haina problem ya kiwanja. Ni problem ya sheria. Sheria ikakuwa sawa mwenyewe hata uwanja, mimi nawaambia uwanja hauna wa CSU wenyewe, wale wengine wote nao wanacheza hata kama ni uwanja wao. Si na sisi tunafanya mazoezi kwa uwanja mbaya. Uwanja kule tunafanya Dar es Salaam. Kwa hivi tu kwa huyu ule huyu yuko mzuri sana kushindia fasi tunafanya mazoezi. Haina uwanja. Uwanja ni matimu yote. Ni sheria, ni sheria. Sheria ikakuwa vizuri, mambo itapatikana vizuri.
Mwalimu, ukiacha
Mwalimu, tofauti ya decision ya Tanzania na kule Kongolezi ipoje?
Nini?
Tofauti ya maamuzi ya marefari hapa nyumbani Tanzania na kule Kongo ulipotoka.
Ya Kongo bwana. Kuna kuwa kama vitu ya kidogo kidogo. Fasi ya Afrika mingi inakuwa. Me hapa iko ni wale problem hapa kwenu ni nini? Simba Yanga. Unasikia? Simba Yanga. Donc Kongo hakuna TP Mazembe Vita Club, hakuna. Referee anaweza kufanya vibaya pete saa nyingine sababu walimuona sijui, unasikia? Anaweza kufanya mais referee hakuna referee Kongo anakuwa mimi ni Vita Club, mimi ni TP Mazembe. Mimi hakuna, ile hakuna. Ile hakuna. Sasa hapa mpira unaharibika, kuna viongozi ni Simba, kuna viongozi ni Yanga, wale viongozi wanakuwa na warefere wa Yanga, wale wa viongozi wanakuwa na donc kama refere wa Yanga anapiga, inafaa Simba apigwe, kama ni refere wa Simba watu njoo ile inaharibisha mpira.
Thank you.
Unasikia?
Thank you.
Warefere hawezi kuwa watu wenye wanaweza kuwa Simba Yanga, ni watu wenye wanakuwa kuendesha mpira sawa sawa.
Kwa ujumla mwalimu, performance ya timu yako leo ilikuwa nzuri vile unavyohitaji?
Kufuatana na gisi tulianza mechi, kipindi ya kwanza performance ilikuwa mzuri sana. Kipindi ya pili unaona hii problem ya nani ya gisi wanasema ya Nawa inakuwa, kipindi ya pili ilikuwa mzuri kidogo kufuatana. Kipindi ya kwanza tulikuwa vizuri sana na tungefanya difference.
Matokeo hayo yanaifanya Yanga kufikisha pointi 54 kwenye msimamo wa ligi kuu bara, huku Coastal Union ikinyakua pointi 1 na kufikisha alama 29.